Hii ni iPhone 13 Pro au wabongo wanavyopenda kuita macho matatu. Okay, hivi juzi kati Apple aliachia simu nne sokoni, yani iPhone 13, iPhone 13 mini, iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max. iPhone 13 na iPhone 13 mini nimeziongelea kwenye video iliyopita. Kama utakuwa unataka kuicheck, link itakuwa kwa description, lakini pia kwenye i button. Hii ya leo ni video ya iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max. Karibu. Tukianza na kuangalia design ya hii simu inafanana sana na iPhone 12 ya mwaka jana. Frame yake imetengenezwa na surgical blade stainless steel band. Kwa swala zima la rangi, na hapo ndipo wamefanya mabadiliko kidogo ili kutofautisha kati ya iPhone 12 na iPhone 13 ya mwaka huu. Kila mwaka Apple huwa na rangi moja ambayo inatumika sana kwenye promotion. Na hiyo rangi ndio mtu akinunua basi moja kwa moja atajulikana na wengi kwamba amenunua iPhone ya mwaka huo. Kwa mfano iPhone 11 ya mwaka juzi, rangi iliyokuwa inatumika sana kwenye promotion ni Midnight Green. Ya mwaka jana ilikuwa ni Pacific Blue, lakini ya mwaka huu ni Sierra Blue. Kiukweli ni bonge moja la rangi, mimi mwenyewe nimelikubali. Tupia comment kama hii rangi nayo umeikubali ya. Sasa kamera zake za mbele, hizi kamera za True Depth camera zimepunguzwa ukubwa wake, maana hii notch ilikuwa kubwa sana, imepunguzwa hadi 20% kuliko iPhone 12 ya nyuma. Cover ya nyuma imetengenezwa na matte glass, inamaanisha kwamba hii simu ukitaka kuitumia vizuri, kama ni mtu wa kudondosha dondosha simu, basi ni muhimu kuwa na cover ambayo ita protect hichi kioo cha nyuma, maana ukidondosha hiki kioo cha nyuma sio kigumu sana. Kioo cha mbele ni kigumu kuliko kioo cha nyuma, kwa sababu kwenye kioo cha mbele kinatumia hiki kioo cha Apple kinaitwa Ceramic Shield. Ni kioo kigumu kwa hivyo kwenye smartphone yoyote ile, na nakubaliana na Apple kwa sababu hiki kioo ni kigumu kweli kweli. Ya, kama unavyoona kwa ndani mpangilio wa component mbalimbali umebadilishwa ili kusupport betri kubwa, kwa sababu mwaka huu Apple wameweka betri kubwa. Bado hii simu ina support MagSafe. Hii ni sumaku ambayo itanatisha vitu mbalimbali kama wallet, power bank, lakini pia hata kuchaji. Ya, hii ni iPhone 13 Pro, lakini kuna kubwa yake ambayo ni iPhone 13 Pro Max. Kama unavyoiona ni ongezeko kubwa tu kutoka kwenye iPhone Pro na iPhone 13 Pro Max. Tukicheki swala zima la performance, hii simu zitakuja na chip mpya ya A15 Bionic chip. Tulizungumza mengi sana kuhusiana na hii chip kwenye video iliyopita. Tofauti yake kubwa hapa ni kwamba kwenye hii chip inayoipa nguvu iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max ina GPU kubwa. Itakuwa na GPU ya hadi 5 core GPU ambayo Apple wenyewe wanasema kwamba ni 50% faster graphics zaidi ya chip yoyote ile duniani au smartphone yoyote ile duniani. Hizi ni claims kubwa na tutaona kama zitafanikiwa kwamba hizi chips zitakuwa zina nguvu zaidi kuliko simu zozote zile kwenye upande wa performance. Tusubiri tuone kama Apple watadeliver hiki kitu. Sasa hii GPU inatumika wapi? GPU inatumika kwenye magame. Kama utakuwa unacheza magame yenye graphic kubwa, basi utakuwa unacheza very smoothly bila kukwama kwama. Hebu ona haya magame makubwa jinsi yanavyo play hapa kwenye hii simu ya iPhone 13 Pro. Lakini pia hii graphic kubwa itasaidia kwenye upande wa kurekodi video. Sasa utakuwa na uwezo wa kurekodi video za ProRes na 4K Dolby Vision. Tukicheki swala zima la display, display inayokuja kwenye hii simu ni Super Retina XDR display. Inatoa mwanga mkubwa sana hadi 1000 nits, na hii ni 25% zaidi ya iPhone 12. Na kwa mara ya kwanza Apple ameleta Pro Motion kwenye iPhone. Okay, kama umekuwa mtumiaji wa iPhone kwa muda mrefu, hapa nazungumzia kama ulikuwa unatumia iPhone 11, iPhone 10, iPhone 12, basi ulikuwa una miss kitu muhimu sana kwenye display yako. Hapa nazungumzia uwezo wa display yako kurefresh hadi 120 Hz. Hii ni spidi kubwa sana ya kurespond kwenye simu yako. Watumiaji wa Android wamekuwa wakitumia hii kwa miaka mingi sana, na ilikuwa ni hivyo, yani hauwezi ukatengeneza smartphone kubwa ya Android afu unaiuza bei kubwa ikiwa haina hii refresh rate kubwa, refresh rate ya 120. Lakini sijui kwa nini Apple walikuwa wanafanikiwa ili kuuza simu zao huko zikiwa na refresh rate ndogo. Simu zao zilikuwa na refresh rate ya 60 Hz. Na tunapozungumzia swala zima la refresh rate, kazi ya refresh rate ni kufanya screen irespond haraka. Kama ukiwa na sweep right, una sweep left, basi screen inakuwa ina respond haraka. Sasa mwaka huu kwenye iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max, Pro Motion inakuja, yaani inaonyesha kwamba display yake sasa itakuwa na uwezo wa kurefresh hadi 120 Hz. Hii itakupa response ya hatari sana. Utakuwa na uwezo wa kuona pixels zinavyotembea kwenye screen yako. Hii refresh rate kubwa inatumika kwenye magames. Ukiwa unacheza magame yana respond faster kama unavyoona hapo hivi. Lakini pia hata kama wewe ni artist kwenye upande wa kuchora, basi moja kwa moja hii refresh rate ina apply sana ya. Na size ya kioo kwenye iPhone 13 Pro ni inchi 6.1, lakini kwenye iPhone 13 Pro Max ni inchi 6.7. Hii iPhone 13 Pro Max ni simu kubwa sana kiumbo. Sasa tukiingia kwenye kamera, hapa ndo watu wengi walikuwa wanasubiria. iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max zitakuja na kamera tatu, na kama watu wanaopenda kuziita macho matatu. Jicho la kwanza ni telephoto yenye milimita 77 ambayo ni focal length, ambayo pia inakuja na 3 times optical zoom. Lakini jicho la pili ni ultrawide. Hili ni jicho ambalo litakupa autofocus, lakini pia aperture yake ni 1.8. Na kwenye hili jicho sasa, hili ni jicho ambalo litakuwa na uwezo wa kukusanya mwanga hadi asilimia 97 zaidi ya iPhone 12 ya mwaka jana. Sasa jicho la mwisho hii ni wide, hili jicho la wide au jicho pana. Aperture yake ni 1.5 na pia ina sensor yenye 1.9 micron pixel. Hii ni sensor kubwa kuwahi kuwa kwenye iPhone yoyote ile. Sasa haya macho yote matatu yana kazi moja tu, kukupa wewe picha kali sana. Sasa hebu cheki picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikishutiwa kwenye hizi kamera za iPhone 13 Pro. Lakini kitu kingine ni kwamba night mode sasa itakuwa kwenye kamera zote tatu, yani kamera zote tatu zitakuwa na uwezo wa kushoot night mode. Na hii ni amazing sana. Unaweza ukawa unataka kupiga picha ya wide, lakini kwa kuwa wide haikuwa haina night mode zamani, basi moja kwa moja itabidi tu utumie kamera ambayo haiwezi kukutoa vizuri. Kwa hiyo hii ni advantage kubwa. Yeah, jambo lingine linalokuja kwenye hizi kamera za iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max ni micro photography. Okay, ushajaribu kuzoom kitu ukafika hadi sentimita 2 na ukaona quality inaharibika? Sasa kwenye iPhone mwaka huu utakuwa na uwezo wa kupiga hizi picha za close up. Inaonyesha kwamba utakuwa na uwezo wa kuzoom kitu hadi ukafika sentimita 2 na bado ikatoa quality nzuri sana. Hizi zinaitwa picha za close up na zinatumika sana na professional photographers kupiga hizi picha za close up. Na unaweza kuona picha mbalimbali hapa za close up ambao quality yake bado haijaharibika lakini imekuwa retained. Ni picha nzuri sana. Ili kuziwekea simu za iPhone huu uwezo, ilikuwa inatakiwa ziwe na kamera 4. Kama simu za Android zilivyo huwa zina kamera 4. Unakuta kamera zingine ni ultrawide, wide, lakini nyingine ni main. Sasa nyingine ya 4 huwa ni inafanya kazi hii micro photography. Lakini kwenye iPhone ni tofauti. Hii kamera ya ultrawide moja kwa moja imewekewa lens nyingine ambayo itakuwa na uwezo kupiga hizi picha za close up. Ni amazing sana. Ni kama unanunua simu yenye kamera 4 au macho manne, lakini ni macho matatu. How cool is that? Yeah, na feature nyingine inayokuja kwenye hizi kamera za iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max ni photographic style. Hii itakusaidia wewe mpiga picha kuedit picha yako kabla hujaishoot. Yaani ukiwa unaishoot huko kwenye process za kushoot, moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kubalance mwanga na vitu vingine ambavyo vitakusaidia kutoa picha kali sana. Na hii inawezekana kwa sababu performance ya A15 Bionic chip ni amazing sana. Ndio maana unaweza ukafanya hivi vitu. Yeah, na pia support features zingine kama cinematic mode. Hii tumeizungumzia sana kwenye video ya iPhone 13. Unaweza ukaicheck na ukajua mengi kuhusiana na hii feature ya cinematic mode. Pia utakuwa unaweza kushoot hadi kwenye Dolby Vision. Okay, last year Apple alikuja na kitu kinaitwa Pro RAW. Hii ni namna ya kurekodi video ikiwa na details za kutosha kama rangi, na quality yake haiwezi ikapungua hata pale utakapokuwa unaihamisha ukaipeleka sehemu zingine ili kuedit. Sasa mwaka huu wanakuja na feature nyingine ambayo inaitwa ProRes. Sasa utakuwa unaweza kurekodi video zako hadi kwenye huu mfumo wa ProRes. Na mfumo unafanana sana na Pro RAW, lakini quality ya hapa ni more advanced, na hii ndio quality inayotumika kueditia kwenye apps zile advanced za kuedit kama Final Cut Pro. Na hii format inatumika sana na watu wanaoedit matangazo au movie, yani vitu vyenye quality kubwa sana. Sasa kwenye hii ProRes utakuwa na uwezo wa kurekodi hadi video za 4K lakini zina 30 frame per second. Na hii ndio itakuwa smartphone ya kwanza kurekodi hii ProRes. Kwa hiyo ni amazing sana. Kwa hiyo wale ma professional videographers basi wanaweza wakatumia hii mfumo mzima wa ProRes. Lakini shida ya kurekodi vitu kwenye ProRes ni kitu kimoja, inakula storage sana. Hii ProRes ina shida moja, kwa kuwa ina quality kubwa, kwa hiyo inakula storage sana. Tukifuata industry standard, ProRes video ya dakika 10 inatakiwa ichukue GB 10. Labda Apple watakuwa na namna ya kupunguza hii storage, sijajua, au labda ndio maana mwaka huu wanatoa hadi option ya 1 terabyte, sijajua kiukweli. Na tukicheki betri mwaka huu Apple wamesema kwamba kwenye iPhone 13 Pro kutakuwa kuna ongezeko la saa 1.5, na kwenye iPhone 13 Pro ya mwaka huu kutakuwa kuna ongezeko la masaa 2.5 zaidi ya iPhone 12 ya mwaka jana. Na tukicheki bei hizi iPhone 13 Pro itakuwa inauzwa dola 999, lakini iPhone 13 Pro Max itakuwa inauzwa dola 1099. Okay, na kabla sijamaliza hii video, mimi nilikuwa naombi kwa yule mtu aliyozindua ile jina la macho matatu. Maana tumeshakuwa na macho matatu zaidi ya matatu, na maanisha kwamba iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13. Inabidi atafute namna ya kutofautisha kati ya macho matatu iPhone 11, macho matatu iPhone 12 na iPhone 13 macho matatu. Kwa hiyo Unaonaje hilo? Okay, jina langu ni Jemo, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kutupia like hii video na usisahau kucheck video mbalimbali kama hii review ya iPhone 13 na iPhone 13 mini nimeacha kwenye description, unaweza ukaicheki hapo. Bye bye.